Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani, matukio na kila kitu kinachojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni muda sasa watu tumeshazoea kuona wasanii wakibishana, wasanii wakitunishiana misuli na kwenda mbele zaidi kwamba kila mmoja ni bora kuliko mwingine. Jambo kubwa ambalo limekuwa likitrend sana saizi na kuonekana ni la kawaida ni hawa watu maarufu kutembea na ulinzi, bodyguards maarufu kwa jina hilo, ambao wao wanahisi ni kujihakikishia usalama wa maisha yao. Recently tumeona wasanii wengi sana wakiwa na walinzi, huku baadhi tu wakiamini utamaduni wa Kiafrika, utamaduni wa Kitanzania wa kuwa huru sehemu yoyote unapokwenda. Jambo la ulinzi halijawa la kawaida sana kwa kipindi hiki cha karibuni, hususan kipindi ambacho kila msanii anatamba na anavimba kwamba yeye ana ukubwa kuliko mtu fulani. Sasa mara baada ya kuonekana kubishana ama kupishana kwa uelewa na mambo mbalimbali kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, imeonekana Diamond Platnumz ameongeza ulinzi maradufu kuliko alivyokuwa awali. Ulinzi wake saizi umekuwa ni zaidi ya watu 8 akiwa na gari 3 za kutembelea, ni kama msafara unaojitegemea kabisa. Swala hili limeonyesha kumuibua msanii mwenza ambaye huyu pia ni hasimu wake wa muda mrefu sana, Ali Saleh Kiba. ALIKIBA ni miongoni mwa wasanii ambao hawaamini katika ukanda huo ama katika kuamini kutembea na ulinzi mkubwa kiasi hicho. ALIKIBA mpaka sasa hana mlinzi yoyote ambaye anaongozana naye mbali na kundi la watu ambao wao wanamsapoti. Kama hajatoka na music producer wake, basi utakuta yuko na wasanii wake. Hapo namzungumzia Abdu Kiba, namzungumzia Tommy Flavour, namzungumzia K-Tuga pamoja na Ken Guitar. Sasa suala la Diamond Platnumz kuongeza ulinzi maradufu watu 8 nyuma yake limemuibua ALIKIBA na kuzungumza maneno haya ambayo nimeona leo ni kusogezee jirani. Je, ALIKIBA yuko sahihi au Diamond Platnumz yuko sahihi? Utaniambia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification mara baada ya kukuambia hiki ambacho ALIKIBA kakizungumza. Recently majuzi, mara baada ya Harmonize kutua airport, alizungumza mambo mengi sana kumhusu Diamond Platnumz. Of course, kwa namna alivyokuwa anazungumza inaonyesha dhahiri kwamba kila mtu ana hasira na mwenzie ndani ya moyo wake. Kila mtu ana jambo katika moyo wake. Harmonize amedai alikuwa amenyamaza muda mrefu sana pasipo kuzungumza lolote, kuzungumza yoyote ambayo alikuwa akifanyiwa. Sasa huu kwa kuwa ameona ni imefika mwisho sasa kusema kumuona Harmonize amekuwa ni mbaya, hana fadhila, akaamua kufunguka maneno hayo mengi sana. Na hapo ALIKIBA alitia neno kwamba sisi wengine hatutakiwi kusupport sana huo ugomvi wa watu. Tunachotakiwa kukifanya ni kukuza sanaa yetu kwa kusupport muziki ambao wasanii wetu wanaufanya. Sasa recently jana bwana, katika sherehe ama harusi ya mtangazaji tuseme, ama mtu ambaye anamuunga sana mkono Diamond Platnumz, Aristote, Diamond aliingia na kuonyesha dhahiri kwamba ulinzi wake umeimarika kwa namna nyingine tofauti kabisa. Aliingia na walinzi wasiopungua 8 na wote wakiwa wamevalia black and suit na mavazi ya ulinzi kabisa, huku akiwa imara, na tunajua kabisa wametembea na watu ambao wamegonga suti zao nyeusi na wengine wakiwa na mavazi ya ulinzi kabisa zaidi ya 8. Ameingia na gari 3 ambazo zingine zilibeba walinzi na baadhi ya watu ambao waliongozana nao kwenye msafara. Lakini mara baada ya kuingia pia ilionyesha dhahiri kwamba ulinzi wake umeimarika, kwa sababu hata kumsogelea waandishi wa habari ilikuwa ni changamoto. Watu waliokuwa kwenye njia waliokuwa wanapita, wengine walikuwa pushed kabisa na ulinzi wake, jambo ambalo limezua gumzo sana. Na aliingia kipindi ambacho sherehe inakaribia kabisa kuisha mwishoni. Aliingia by surprise, na alivyoingia pia alionyesha ukubwa wa kwake kwa kweli, kwa sababu aliingia ikiwa watu wote wameshaingia. So ali draw attention kubwa, waandishi wa habari wengi tulimgeuzia kamera na kuonekana ni yeye anaingia kwa wakati huo. Na hiki ndicho kitu ambacho huwa kinamcost mara nyingi sana Diamond Platnumz. Anapenda kuchelewa kuingia ili aonekane anapoingia kwamba lazima a draw attention ya watu wote mnaokuwepo kwenye shughuli husika.
Na hata hivyo jana pia alidraw attention ya watu wote waliokuwepo kwenye shughuli husika. Maana watu wakajiuliza ni nani huyu anayefika muda huu. Wengi walitarajia kwamba hatofika na kulikuwa na maneno mengi sana kusema hakuchangia na issue hizo hapo, kwa aliingia by surprise na alimwaga pesa ndefu sana. Mara baada ya kuingia aliongozana na chawa wake Plum, anasema anajiita ni Chawa Pro Max, Blue Chawa, ambaye huyu ni bwana Baba Levo, ambaye naye pia aliongozana na Diamond Platnumz, ndiye aliyemshikia kifimbo na wakapanda mpaka jukwani ambako alimzawadia pesa taslim za Kitanzania milioni 80 ambazo ndizo alizopewa Aristote. Alitoa in terms of check na baadaye akadondosha dola na akaahidi kabisa kwamba hiyo milioni 80 lazima ianguke katika mkono wa Aristote. Sasa sambamba na hilo, Baba Levo ambaye tunajua ni chawa wake, kwa sababu kwenda pale mbele hakupanda na ulinzi tena, alipanda na Baba Levo kama bodyguard wake ambaye ndo alikuwa nyuma. Baba Levo naye alizungumza dhahiri kwamba Harmonize amechanganyikiwa, ni mtu wa kumpuuza, lakini Baba Levo pia naye ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Hili limekuja mara baada ya Baba Levo kusema kwamba Mwijaku pamoja na akina Mwijaku, akina Baba Levo ni watu ambao wanakuza ugomvi ambao haupo, ni watu wa kuwapuuza, wanatuharibia Bongo Flava. So Baba Levo naye alitumia jukwaa hilo la waandishi wa habari kumjibu Hamis Taletale kwamba hana mamlaka ya yeye kuwazungumzia ubovu wao, kwamba eti ni wapumbavu kisa yeye ni mbunge. Lakini pia alienda mbali zaidi kwamba koti la ubunge halimfanyi yeye kuwa na uhuru wa kumtukana mtu yeyote. Lakini bado akaongeza kwa kusema kuwa yeye ana akili zake timamu, lakini mpumbavu wa kwanza ni yeye Babu Tale ambaye hatambui mchango wa kina Baba Levo katika tasnia ya muziki. So issue hii, mambo yote yakiendelea, yamekuja kumshangaza sana Alikiba. Yeye Alikiba anachozungumza ni kwamba haoni haja ya kutembea na bodyguards wakati yupo katika nchi huru. Na anasema yeye kitu ambacho kinamfanya asiajiri watu kumlinda ama asiajiri mabodyguards ni kwamba anaamini hana ubaya na mtu yoyote na wala hajamfanyia ubaya yeyote. Ambaye atamwinda yeye basi yeye ndo ana ubaya na yeye, lakini yeye hana ubaya na mtu yoyote. Nikimnukuu kwenye kauli yake ambayo ameizungumza, anasema hivi: kwa nini nitembee na bodyguards wakati sina ubaya na mtu yoyote? Ina maana kutembea na bodyguards inaonyesha dhahiri kwamba na mimi nina ubaya, kwa hiyo najilinda. Of course kuzungumza hivyo inaenda direct moja kwa moja kwamba yeye inamshangaza kumuona kwa nini Diamond Platnumz ameongeza ulinzi zaidi, ina maana anamuogopa Harmonize. Hii ni tafsiri ya moja kwa moja. Wataalamu wa mambo anasema Diamond Platnumz kutembea na ulinzi mkubwa kwa namna hii inaonyesha dhahiri kwamba anagwaya ama anaogopa bifu ambalo limeshaanza na Harmonize, kwamba lolote linaweza likatokea. Lakini pia the same applies kwa Harmonize, naye anatembea na ulinzi wa kutosha. Kwa hawa ni watu ambao nao tayari wameshaanza kuajiri watu, kuwalipa pesa ndefu kwa ajili ya kulinda maisha yao. Vipi kuhusu kauli ya Alikiba kwamba hakuna haja ya kutembea na mlinzi yeyote ndani ya Tanzania kwa sababu ni nchi huru? Yuko sahihi au bado yupo loko? Na kama yuko sahihi kwa nini? Na kama hayuko sahihi kwa nini pia? Dondosha comment yako hapo na nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji wa podcast na kufuatilia video zote mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.